Jumanne ya wiki hii majira ya jioni kulizagaa taarifa kwenye mtandao wa Instagram zinazodai kwamba kuna video chafu ya ngono ambayo inamhusu Irene Uwoya. Sasa ulikuwa ukitembelea Instagram, nadhani unaweza ukawa ulikuwa unaona watu wengi wakionyesha dalili na hamu kubwa sana ya kutamani kuiona video hii. Lakini kwa bahati mbaya mpaka majira ya jioni haijaweza kuonekana. Pengine tutakuja kuiona kwa siku za usoni kama kweli ipo. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea baada tu ya Irene Uwoya video yake nyingine kusambaa, ambayo hii inamuonesha akiwa anazungumzia video hii na akiuliza kwa nini pengine watu wanakuwa na hamu ya kuitazama video yake. Labda kwanza tumtazame Irene Uwoya wakati akizungumza haya, na hii ni kutokea pale Zanzibar, kwa sababu nafahamu Swahili Flix wamewapeleka pale Zanzibar wasanii wengi sana wa Bongo Movie, na Irene Uwoya vile vile ni miongoni mwa wasanii ambao yupo katika hiyo trip ya kuelekea huko Zanzibar.
Kwa nini wanatamani kuona video yangu? Yaani why?
Kwa nini unataka kuiona video yako Irene? Kwa nini?
Wakishaiona Jamani, nini sijaona?
Afu ili iweje? Waingie afu.
Taambia nini watu? Taambia nini watu? Video yangu wanaingojea.
Video yake hawaioni. No video.
Naingojea wao. Ingieni Swahili Flix. Mtanipa zawadi gani nikiwatumia? Mwenyewe.
Video ya Irene kasema anayo mwenyewe.
Mwenyewe.
Anayo pia ni mwenyewe.
Swahili Flix. Kwa kama wanahitaji waingie huko wataikuta.
Amesikia, msimsumbue sumbue.
Komeni.
Well, hayo ni maneno ya Irene Uwoya mwenyewe. Anaonekana kabisa hana hata wasiwasi kuhusiana na taarifa za uvumi, ama uvumi huu kuhusiana na hiyo video chafu, na anahoji hapo pengine watu kwa nini wanatamani kuiona video yangu. Yeye mwenyewe anadai kwamba yeye ndo kaiona, unaelewa zile, lakini kwa kile kinachoonekana inaonyesha pengine hana hofu. Kama yuko mzima hajatumia kilevi, inaonyesha pengine hana hofu, na hii ana uhakika kwamba hiyo video haipo. Labda kama watu wameiona, yawezekana pengine wamemfananisha ama kwa namna nyingine yoyote ile. Lakini unafahamu wanasemaga siku zote vinavyovuma, kama ingekuwa ni Instagram kweli video ipo, nadhani tungeiona, kwa sababu video nyingi ambazo zimekuwa zikizungumziwa chafu, utakumbuka ya Amber Rutty haikukaa muda mrefu sana, lakini ulikuwa ukitembelea baadhi ya page mbalimbali Instagram zilikuwa zikishare hizo videos. Sifahamu, yawezekana pengine sasa hivi watu wamekuwa waoga kuposti kwenye akaunti zao za Instagram kutokana na ukali ambao TCRA wamekuwa wakiuonesha sasa hivi, kwa maana ya kwamba kuwashughulikia wale watu ambao wanasambaza video hizi moja kwa moja. Yawezekana ikawa ni sababu ambayo imepelekea video hii kama kweli ipo kutosambaa kwa kasi zaidi. Lakini tulizoea zamani, kwa mfano video ya nitatolea mfano video ya Amber Rutty ambayo imetoka zaidi ya mara moja, unaelewa zile, imetoka mara ya kwanza lakini ikaja kutoka tena mara ya pili nyingine tena, ilisambaa kwa kasi sana. Sasa sijajua pengine ugumu wa video hii ya Irene Uwoya kuzagaa mtandaoni umekuwa uko wapi, mbali na watu wengi kuonesha njaa ya kutaka kuitazama video hii, lakini kwa bahati mbaya video haijaweza kuonekana, na Irene Uwoya mwenyewe anaonyesha kabisa hana wasiwasi, na anasema kwamba anashangaa kwa nini watu wana hamu ya kuiona video yake. By the way, nadhani unajua tena mashabiki, unajua tena hawakutegemea pengine kuona kashfa kama hizi ama skendo kama hizi ama matukio kama haya mtu kama Irene Uwoya anaweza kuyafanya kutokana na usmart wake na vitu vingine kama hivyo, mbali na kwamba lifestyle yake imekuwa sometimes kidogo watu wanaizungumzia ama kuijudge kwa namna ya tofauti, lakini ndio maana na hii pengine imeweza kupelekea watu wengi sana kuweza kutamani kuitazama ama kuiona video hii. Ni issue kubwa ambayo inaendelea sasa hivi Instagram na Irene Uwoya, kama hiyo video ulivyokwisha kuitazama ni video ambayo imeshaanza kusambaa tena, akionekana anazungumzia hiyo hiyo video ambayo watu wanatamani kuiona. By the way, unamuona hapo kuna JB, lakini kuna Ben Kinyaia na wasanii wengine wengi wa Bongo Movie ambao wapo kule Zanzibar kwa ajili ya ambao wamepelekwa kwenye trip hii ya Swahili Flix. By the way, let's wait and see kama video hiyo ipo, nadhani tutaiona, lakini kwa kile kinachoonekana ama dalili zinazoonekana, pengine kutakuwa kuna ugumu wa video hii kusambaa au watu walioiona video hii watakuwa walimfananisha Irene Uwoya, na ndio maana Irene amekuwa na confidence hapo, anaonyesha kabisa hana wasiwasi na hiyo video. Pengine una mtazamaji Irene Uwoya katika maongezi yake hayo ambayo ameongea kwenye hiyo video, ukihusisha na hizi tetesi ambazo zimekuwa zinaendelea huko social media, share mtazamo wako, tuambie unafikiri labda video hii ipo ama confidence ya Irene Uwoya inakuaminisha kwamba uamini kwamba video hii haipo, kama mimi, kwa sababu confidence alionayo Irene Uwoya, kama kweli kungalikuwa kuna hiyo video, sidhani kama angeweza kuongea hivyo, lakini kwa maongezi hayo inaonyesha kabisa kuna dalili ya uhakika wa asilimia nyingi sana za kwamba video hii inaweza isiwepo, na ndio maana hata yeye vile vile hana wasiwasi. Share mtazamo wako, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.